Kwamba kama umepewa hiyo mamlaka, usije ukaitumia vibaya, usije ukaitumia vinini vibaya. Na ndiyo maana mwinjilisti, kunena kwako, kutenda kwako kuwe na mipaka. Ukiona hiyo siku amekukwaza mtu, usiseme kitu, nyamaza, usijibizane naye, kwa sababu litatoka neno ambalo halitarudi, lile neno litatenda. Nyinyi muwe ni watu wa kubariki kulikoni kulaani. Sawa, watu wa Mungu, muwe ni watu wa kubariki kulikoni kufanya nini? Kulaani. Neno lenu lina mamlaka, neno lenu lina nguvu. Mungu anawapa nguvu leo. Sawa, watu wa Mungu, mkitembea katika namna hiyo, msiwe wepesi wa kusema, msiwe wepesi wa kufanya nini? Wa kujibu. Hata kama wamekuuzi, hata kama wamekuuzi, usifanye nini? Usijibu. Ukiona kwamba wamekuuzi, inuka, jiende zako nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho wainjilisti, watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, viongozi wa nini, nyinyi muwe ni watu wa kusamehe. Kusamehe kila siku, neno la msamaha liwe ndilo neno lenu kuu kila wakati. Mwinjilisti utegemewi kwamba ukawa na uadui, yaani ukawa unasema kuna mtu ambaye umpendi hapa kanisani. Na kama ilikuwa hivyo, unapotoka kwenye madhabahu utoke umesamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani usiwe na uadui wa mtu yeyote, wao wawe na uadui na wewe, lakini wewe usiwe na uadui nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule aliyenisema jana, mimi kwangu hajawa adui yangu, si ndio watu wa Mungu? Hata ambaye atasema baadaye, hata mwingine atakayesema saizi, hata mwingine anayeniwazia vibaya saizi, lakini kwangu isibadilike akawa ni adui yangu. Ndivyo ambavyo kwenu wainjilisti, muwe ni watu wa kusamehe, muwe ni watu wa kubariki, muwe ni watu wa kuwatakia mema siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Asiwepo adui katikati yenu. Samehe, samehe. Yaani sisi tuwage ni watu wa kusamehe. Wanatukana unasamehe, wanakusema vibaya unasamehe, wengine wanayofanya nini, samehe. Kila siku ni kufanya nini? Ni kusamehe. La mwisho, tambueni mambo haya yafuatayo. Tambua kwamba mmeitwa na Mungu. La pili, Mungu anawatuma. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kututuma, anatutuma katika wakati unaofaa na usiofaa. Jambo la tatu, jueni kwamba amesema sitawaacha hata mwisho wa nini? Wa dahari. Atatushika kwa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu apewe sifa.